Hello guys, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television? Leo nawaletea namna ya kuinstall game ya Downhill Domination kwenye simu yako ya Android. Hii Downhill Domination ni game ya baiskeli za kwenye milima ile ya kushindana. So kabla ya kufika hatua ya kwanza kuidownload kitu, ningekushauri au na kukusaidia ili usipoteze MB zako, kwanza hakikisha simu yako iwe na 2 GB RAM, alafu na space ya simu iwe na GB 1. Na kingine, ili ufike hatua hizo, kwanza ukishahakikisha una hatua hizo zipo, basi na simu yako uwe na ZArchiver na Damon PS2. Hii Damon PS2 ni kama pad ya game hii, so lazima uende Play Store udownload hivyo vitu ZArchiver na Damon PS2. Kama Play Store hazipati, basi nenda Google browser ukafanya hiyo kitu.
Utafungua Play Store yako, utadownload ZArchiver, download ZArchiver, uta search kama unavyoiona hii ZArchiver. So hii ZArchiver utainstall huko pembeni hapa, kuna kulia hapa. Hapa kuna kulia hapa palipoandika open hapa, utainstall, utaifungua. Ukisha install, ikishamalizika kuinstall uta open. Na ukisha open utafungua kama hivi ilivyo. Utakuta kwenye game yako hapo. Sasa mimi game zangu naona ziko hivyo. Sasa utaenda mpaka eneo lako ambapo game zilipo. Hii game zangu nimeweka kabisa hapa kwenye faili langu hapa, kama unazikuta hapa, inaitwa Downhill Domination Damon. Game yangu ndio ilipo. So uta install, utaiclick hii ya faili hili, umeona ile faili hili, utaliclick. Ukishaliclick, yani usio kwamba usilishikilie, unalibonyeza tu kidogo hapo pap. Ukishalibonyeza itakuletea hivi mlolongo huu, kuna view, kuna extract here, kuna extract to archive name, kuna extract, kuna test, kuna compress. So utaenda hii sehemu ya pili hapa ilipoandika extract here. So hapo uta click, kisha click itafunguka na kwa kama hivi. Maana sasa unaondoa kwenye zip inaleta kwenye faili la kawaida, ambayo faili la kawaida ambayo ndio game yako utaipeka kwenye programu ya Damon PS2 Pro. So ukishafungua hivi, kama inaenda kufunguka hivi, usiache kubonyeza subscribe hapo chini na kubonyeza kengele pembeni, ili kila ninapoweka game zangu ili uwe wa kwanza kupata hizo game, na pia unaweza kushare video zangu ili na wengine nao wapate game hizi. So tunaendelea huku na kusubiri inafunguka kama hivi, ina extract ambayo inatoka kwenye faili la zip inakuja kwenye faili la kawaida. Nasikilizia hapo ikiwa inaingia tap inakuwa imeshakamilika. Unavyoikuta hii hapa imeshatoka sasa kwenye faili ya zip imekuja kwenye faili lake la kawaida, ambayo hii ndio sasa ni programu yenyewe ambayo imetoka kwenye zip, ambayo zip ni imelokiwa. So sasa kule kwenye kulokiwa tumeitoa tumeweka hapa ili tuipate kuicheza. Hatua nyingine kabisa, utaenda Play Store, utadownload programu moja inaitwa Damon. Hii Damon ni kama pad hivi kwenye simu yako, ambayo hii pad hii inacheza game ambazo special kwa ajili ya hilo tu. Uta search Damon PS2 Pro 60 bit, yani kutokana na simu yenyewe ni wake. So unapo ukishakuja hapo sasa uta install nayo kama unavyokuta hapa, nao uta install. Sasa ukisha install kule, kwa sababu mimi kwangu nime install iko kwenye zip, nimesha install lakini iko kwenye njia ya zip, iko kwenye njia ya zip. Utakuja kwenye ZArchiver huku, utakuja kwenye fungua kwenye ZArchiver yako hapa, ukisha install, sababu hivi vote hivi nitakuwekea kwenye link hapo chini ya video yako, yani hizi link zote nitakuwekea hapo, uta download usipate tabu kwenye nini. Utakuja hii Damon PS2 Pro, hii nayo uta install kama ulivyoifanya hivi, nayo utaiclick pia tap, kisha click, maana hii ndio hii hapa, hii ya kwanza, umeona hii ya kwanza, sababu faili ya game ndio hii hapa, tumeitoa hapa, ndio tumepata hii hapa. So sasa nao pad yetu inabidi uiclick hii hapa, inaitwa Damon PS2 Pro Unlocked. Na click utakuja kwenye extract here, hii ya pili hapa. Hii nayo utakuja uta click, kisha click itakuletea password. Sasa password yetu utaandika emulator kwa herufi ndogo tu, emulator X. Maana nilivyoandika mimi emulator X kwa herufi ndogo, uta click. Kisha click hapo, unaona emulator X, utaifungua, utaiclick pale.
Damon PS2 Pro imeleta X, itakuwa tayari ishatoka hii hapa. Sasa baada hapo napo utainstall, maana sasa umeitoa kwenye zip file imekuja hapo, utainstall ili ipate kufungua. Uta click install, itakuwa inafunguka kama kawaida. Kama unavyo install magame mengine, basi na hiyo unavyo unafungua, utainstall, unasubiria, una click install, inaingia kama kawaida. Usiache kusubscribe channel yako na kulike na kucomment hapo chini, na pia kama kuna mtu atakuwa anataka game zangu au anataka kujifunza namna ya kudownload game, basi utamchukua hiyo link ya YouTube channel yangu, utamshare naye, utamtumia, au kama utapenda itakuwa vizuri zaidi, itakuwa ni vema hizi game nazoziweka copy link zangu watumie wengine ili nao wapate kudownload hizi game na kujifunza namna ya kuinstall game zangu. So kisha install game utadone, sababu huwezi kuifungua pale, kuna kitu kingine bado kipo, kuna kingine bado kipo
Ambacho hichi nacho ni faili ambayo inaweza kusupport Damon PS2. So utaliclick ya chini kabisa hapo kama unavyokuta nayo. Hii nao utaiclick kama ulivyofanya ile ya kwanza, utabonyeza kama hivyo, afu utabonyeza kwenye extract here. Hii extract here utaclick hapo. So utaclick itakuwa tayari. So hatua inayofuata utaenda kufungua Damon PS2 yako Pro. Hii sasa ni program sasa ambayo sasa unataka kwenda kucheza game yako, inabidi uende huko. So utaclick, utaenda kuclick, uta open game yako, utakuwa unasubiria. Usiache kusubscribe channel yangu hapa na kulike pembeni na kushare video yangu ili na wengine nao wapate kuenjoy game. La bwana game na mwenzako na enjoy. So peke yako unakaa unacheza peke yako na pembeni. So ukiwa unaendelea kufunguka huku itakuwa imeshafunguka kama hivi. Utakuja pembeni huku kuna hapa chini kabisa kuna hot, kuna mine, kuna game, kuna Bios. So utaingia kwenye Bios. Hii Bios utakuja kusearch ile Bios to insta kule. Utacheki nani zako ziko wapi. Utaenda kwenye nani zako, kwenye faili zako ambazo game zilipo, utaiclick, kisha click uta click Bios. Kisha click Bios hapo. Uta click Bios. Baada ya kuiclick hii programu hapo, sio umesha click, una baki zako, unakuja kwenye game hapo. Kwenye game hapo napo utakuja uta install ile game yako ambayo sasa nayo ulipo save. Utakuja kwenye game yako pale, uta click, utatafuta game ipo wapi, D games hii hapa. Uta click nayo Damon PS2 nayo itaingia. Ishaingia sasa, itafunguka game yako na utaanza kuenjoy kama safi. Au vipi?